Welcome back again to this YouTube channel. If you have not yet subscribed, bonyeza hiyo kengele. Nda. Uko na girlfriend, uko na boyfriend, anachukua the whole day bila kukutext, bila kukupigia the whole day in the name of hey, ako busy. Kumbe anatafuta njia ile muachane. Kama hiyo text yako ni kama inambo, anatamani tu, si huyu jamaa akose kutext leo, ama huyu msichana si akose kutext leo, ili nizidi kukue mbali na yeye. Najua wengine hawatanielewa, lakini usiponielewa itabidi mni understand. Unaelewa? It is very unfortunate. Nimeona, nimesikia conversation between OCPD and Kiplanyash. Na nikasema kile kitu iko na mwisho wake. Kilichokuwa na mwanzo lazima ikuwe na mwisho wake. Mimi nimefurahia. Nimefurahia sana wakati nimeona Kiplanyash wanapigana vita na OCPD. And I didn't expect this so-called Regina afanye mambo kama haya, na yeye ni mwanamke. Mwanamke ni mtu ambaye anakuanga na huruma, lakini wewe uko na roho ya chuma. Mwanamke ndio wanatuzaa na unafaa kukuwa na huruma kwa wengine. Usikuwe mtu ambaye hana huruma kwa wengine. Wanawake tumewaheshimu na they need mtu kama Regina afai hata kuwa OCPD, because naona sahi wanakosana, and hiyo ndio kitu tulikuwa tunangoja sisi. Kiplanyash, achana Sina Dave. Hakuna mtu Sina Dave aliua. Officer Dennis, wacha kutupima bangi, unafanya kazi na Kiplanyash. Manake sasa hiyo conversation between Kiplanyash and OCPD, kwa nini akutumanie ili nini ifanyike? What I know, Kiplanyash mwenyewe can't arrest no, Dave. And what I know, Dennis mwenyewe can't arrest Kiplanyash. Mnatubeba ufala, mko pamoja, mnafanya biashara pamoja. That is it. Maofisa saa hizi, siku hizi kuamini maafisa ni ngumu. We can't trust any officer. Even me, I don't trust myself and I don't want anyone to trust me. So, kusema ukweli, kuna bisina inaendelea hapa kati ya Kiplanyash, kati ya huyu jamaa alitoka South Africa, kati ya Regina na Dennis. Ukweli semwe. Because sometimes I do sit down and I usually ask myself, mbona mambo zinakuwa hivi? Mbona vitu zinakuwa hivi? Last but not least, kitaumana mwishowe. Yale maneno ulifanya, zile vitu mmefanya kwa hiyo muda yote, wale watu mmeua, ile madawa ulikuvuta, ule magendo ulifanya, wale watu mliwaibia. Saa hii mwaka huu. And that's why God sent Dave to Oscar, so-called DCI ili haya mambo ijulikane, na sasa imejulikana. Na sisi saa hii umeweka kila kitu online. I saw this guy called David ambaye alitoka South Africa. Bado tulikuwa tunaambia sina Dave, this guy is not a DCI. It's not a OCPD. Nini? It's not a IPOA. Alitumwa. Even Dennis himself, Officer Dennis knows this thing from the beginning. And that's why yeye pia akakuja aka chip in. So hao watu wako kimoja. Starting from OCPD, Kiplanyash, Dennis, huyu the Mama Feka IPOA, wale waliiba Dave, waliibia Dave, wale waliroga Dave, wao watu wako pamoja. Uff. Kweli semwe. Na ukweli will set you free. You need to know that these people, they are doing one job. Then that's why Officer Dennis is buying time with us. And that's why he refuses to arrest Kiplanyash wakati alimpata red-handed na yule msichana. Wajinga walisa Afrika, wajinga walisa Kenya. Stop measuring our mind.